Ndugu zangu, kama ambavyo nimeeleza, ni miaka 7 imepita ya Magufuli na mwenda zake. Mwenda zake alitushughulikia, alitushughulikia, haikuwa kidogo. Mwenda zake kwa kutumia jeshi la polisi na watu waovu wengine. Najua polisi mko hapa, hata kama mmevaa kiraia. Mimi bahati nzuri nina macho yote ya mwilini na ya rohoni. Najua kamanda hapo wewe ni polisi, rekodi vizuri, wala usitumie simu, tumia kamera yako kubwa kabisa hiyo, na upeleke taarifa kwa mabosi zako. Hapa mlitushughulikia polisi, mlitushughulikia. Sio kila mtu amezungumza hapa. Yaani wale polisi wa kipindi cha mwenda zake na polisi wa kipindi hiki cha leo, unaweza kuwa tumesema tumekopa polisi kutoka Kenya. Yaani kama nyinyi bado wanawasumbua hapa Berege, nataka niwaambieni, kama bado wanawasumbua hapa Berege, wallahi nawaambia mwisho leo. Mwisho leo. Maana polisi wengine huko kila mahali tulikotoka, kila tulikotoka, tangu maridhiano yameanza kati ya mwenyekiti wa Chadema Taifa na Rais Samia, wamenyoka kinoma. Wako hivi, wamenyoka kama lula. Sisi tukisema twe wanamalizia ndee. Yaani hawana shida. Na sisi tunawaahidi polisi, kama ambavyo wakati wote hatujawahi kuwa na shida na polisi, si ndio? Na hata sasa haitakuja kutokea tuna shida na polisi, ila wao ndio huwa ni shida. Hatutegemei wao polisi kuwa chanzo cha vurugu, wao polisi kuwa sehemu ya maumivu ya wananchi. Polisi mna kazi moja ya kulinda raia na mali zake. Simamieni sheria zenu, PGO yenu. Polisi tuacheni CCM. CCM ni weupe kama karatasi asubuhi, baada ya kwanza tumeshamaliza. Hatuhitaji msaada wa polisi, wala polisi msimsaidie mtu yeyote. Nyinyi simamieni sheria, simamieni haki. Chadema akizingua zingueni, CCM akizingua zingueni. Wanaosimamia haki simameni nao. Sisi polisi tunatambua ni vijana wetu, ni baba zetu, ni mama zetu. Hatuhitaji ugomvi na jeshi la polisi kwa sababu mnafanya kazi ya kimungu. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ambaye tunapata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama taifa na mmoja wa wajumbe ambao wanaingia kwenye vikao vya maridhiano, tunakutana na Rais Samia, tunakutana na mabosi wenu wa IGP, hawa marapc. Kama Berege polisi mnafanya uhuni, dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Kama polisi Berege wanafanya nini? Uhuni. Dawa ya muhuni ni kuwa muhuni. Maana polisi mahali pengine pote hawafanyi uhuni tena. Sasa haya malalamiko hatutaki, na kama mnafikiri tunatania, tarudi kulima kwenu huko. Hii kazi ya polisi wako vijana wengi wanaitaka, wataenda kufanya. Hata vijana wengi wako hapa. Simamieni kazi, tendeni haki. Wananchi wa Berege ni wapambanaji, wanalima, wanafanya biashara, wanafuga, wana kila aina shughuli halali. Hakuna anayelima bangi hapa. Shughulikeni na wahalifu wanaokula fedha zao. Polisi, kamateni huyu mwenyekiti wa kijiji masaa 24 baadaye hizi fedha azitapike, kama sio vipi tunampeleka gerezani mwenyewe. Msihangaike na vijana hawa bodaboda, msihangaike na mama ntilie, msihangaike na watu ambao wanafanya kazi zao, wanaamini vyama vyao. Watu ni Chadema, katiba inaruhusu kila Mtanzania kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Acheni vitisho, nchi ishabadilika hii, nyuma wapi?
Peoples. Berege tunawashukuru sana kwa 2020. Tunawashukuru kwa kutuamini. Tulikuwa na wagombea 2019. CCM 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunajua kwamba Berege hapa hawashindi. Kitu pekee wanachoweza kukifanya hapa Berege ni kuleta bendera nyeupe au bendera zao mpya zikapepea, lakini hawapati kura. Wanachoweza kukifanya mara hapa ni vitisho. Lakini natambua uimara wenu. 2019 mlifanya maamuzi sahihi, lakini wakachakachua. 2020 wakafanya vivyo hivyo. Tumezoea CCM wanaiba kura. Mlikuwa na kijana wenu hapa leo. Leo simama. Hebu njoo hapa. Kijana mdogo kabisa kama huyu. Yaani CCM badala ya kuhangaika kutafuta wagombea wazuri, kutafuta watu wenye nia ya kuongoza watu, hivi CCM wanahangaika na Kadeo hata nyama tu zenyewe hamna hapa. Wakamfunga mpaka gerezani, sio walimpeleka gerezani. Na vijana wengi wakawafunga. Yaani hivi kweli unapambana na Deo kwa mabomu, hivi unapiga bomu wapi hapa? Hapo unapiga bomu. Wala mimi kidogo nyama zipo kidogo, ndio? Hivi maumivu ambayo Deo akiyapata akipigwa risasi na mimi si tofauti? Sasa wao wanahangaika na Deo mwenyewe. Deo, usivunjike moyo. Waswahili wanasema ukiona kiza kimetanda mbele, ujue asubuhi imekaribia. Asante sana.